Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tena watu wa Mungu mliopo mahali na mahali ambao mnaendelea kunifuatilia kwenye haya mafundisho. Siku ya leo nitakuwa nina kipande kidogo cha dakika chache sana kitakachoweza kuelezea kwamba Yesu alikuwa ni Mungu 100%, lakini pia Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Well, the same time alikuwa Mungu, the same time alikuwa mwanadamu. Niko na kitabu hiki ambacho wengi mmezoea kukiita kama Biblia Takatifu, nami nasema ni neno la Mungu. Ndicho ninachokitumia kuweza kuprove au kujustify. Ungeweza kuulizwa kwamba Jesus was God 100% and at the same time Jesus was human being 100%, justify. Mimi ningeweza kuthibitisha kama ifuatavyo. Twende kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, anza mstari ule wa kwanza. Biblia inasema Yohana sura ya kwanza mstari wake wa kwanza. Biblia Takatifu inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno anayezungumziwa hapa ni Yesu mwenyewe. Anasema hivi, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo huyo neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Neno maana yake ni Yesu alikuja duniani akazaliwa. Ni roho ikaingia ndani ya mwili kwenye tumbo la mama mmoja anaitwa Mariamu kule Israel. Kwa hiyo akafanyika mwili akakaa kwetu, tukakaa naye. Hapo tunaona kwamba huyo alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo aliyekuja hakuwa mwanadamu, aliyekuja toka mbinguni alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo inathibitisha kwamba Yesu pia ni Mungu. Lakini zaidi nitakwenda pia kuhakiki kwenye Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto anayezungumzwa hapo ni Yesu mwenyewe, maana ndiye aliyezaliwa katika lile holi la kulishia mifugo. Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyu ni nabii Isaya akitoa utabiri. Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu. Kwa hapo tunakuja kuona kumbe Yesu amezaliwa, lakini ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni mfalme wa amani. Utakuja kuona vitu vingi tu ambavyo vinathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, na tunaambiwa kwamba yeye alikirimiwa majina yapitayo, alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo hakuna jina jingine tulilopewa zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna chochote kinachostahili kuabudiwa zaidi ya kumwabudu Yesu. Lakini yeye mwenyewe anasema hakuna aliyeshuka toka juu isipokuwa yeye aliyepaa. No, inasema hakuna aliyepaa kwenda juu isipokuwa yeye aliyeshuka toka juu. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa alitoka toka juu na baadaye akapaa. Hayuko mtu ambaye alitoka toka mbinguni kuja duniani na then akapaa tena kwenda mbinguni. Ni Yesu ambaye ni Mungu wetu, nasi tuna kila sababu ya kuweza kumuita Mungu. Lakini mahali pengine Yesu anasamehe dhambi. Hata moja kati ya shtaka ambalo walimshtaki wale Wayahudi walipotaka kumsulubu akasema anasamehe dhambi. Je, yeye amekuwa ni Mungu? Kwa hiyo waliamini anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Lakini leo tunaombea watu sala ya toba kwa jina la Yesu na dhambi zao zinaondolewa. Kwa hiyo hiyo inathibitisha pia kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kuna mahali pengine wanafunzi wake walipokwenda kununua chakula, walipomletea, ukisoma Yohana sura ya 4 pale alipokaa na mama Msamaria, walipomletea chakula alikataa kula. Mungu huwa hali chakula, akasema mimi nina chakula ambacho msichokijua ninyi. Kwa hiyo Mungu hakula chakula. Yesu alikuwa ni Mungu, kwa hiyo asingeweza kula chakula. Hayo yote mtayaona yako kwa namna hiyo. Lakini pia alipaa kwenda juu mbinguni mchana, wala sio usiku kama wachawi wanavyopaa na kuruka usiku.
Yeye alipaa kwenda juu mbinguni, aliivunja ile gravitational force ya 9.8 Newton per kilogram au 10, vivyo hivyo, ambayo hakuna chochote kilichotoka juu ambacho kitu chenye uzito kikaweza kupaa kwenda juu, isipokuwa kitu chochote kile chenye uzito kitu kutoka juu kinashuka na nguvu ya gravity kushuka chini, lakini yeye aliivunja hiyo kuthibitisha kwamba yeye si wa kawaida, yeye ni Mungu, alipaa kwenda juu mbinguni, sio kupaa kwenda kama wanavyoenda wachawi. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, na vitu vingine kadha wa kadha vinathibitisha kwamba Yesu ni Mungu na yeye ni mkuu, ni muweza, na Biblia inasema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mwenye nguvu na ni Baba wa milele na ni mfalme wa amani. Hivyo basi Yesu ni Mungu. Twende sasa tukathibitishe kwamba Yesu ni mwanadamu 100%. Mungu.